Nĩ rũcinĩ rwega Jumatano ĩno ya tarĩki 31 nĩ mũthenya wa mũthia wa mwaka ũyũ tũratiriha wa 2025. Ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Niĩ tũrĩ nawe ngetwo Wacuka wa Mwanĩki. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ũteti wa kĩama kĩa ODM na ũrũmwe wa atongoria a gĩtarũ kĩa Western mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 nĩcio irathanire na njĩra nene igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũteti wa tene Cyrus Jirongo. Na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Edwin Sifuna marĩ na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo nĩ marokĩrĩire thirikari ya President William Ruto makiuga ĩkoretwo na njama ya kũharagania ciama cia kĩũteti iria cina uge mũnene gũkũ bũrũri-inĩ ta kĩama kĩa ODM na muoroto wa kũhotomia wĩyathi wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Na gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma nĩ arekorire hatĩka-inĩ ya gũthonjerwo nĩ mũingĩ thutha wake kũgeria kũruta Sifuna mahĩtia nĩ ũndũ wa gũũkĩrĩra thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza.
Kwa sababu tuliwamulika wanaenda mikutano ya siri kule Kilgoris kuuza chama kwa Mheshimiwa William Ruto. Tukawamulika. Unajua Nairobi, Aladwa yuko hapa. Nairobi unaweza ona mtu amekuibia simu. Ukisema mwizi, yeye anageuka anasema mwizi, halafu anaanza kukupiga. Kwa sababu tuliwamulika wanajaribu kunadi chama cha ODM kwa Ruto. Wanakuja wanatuambia sasa ati oh, pia sisi tunataka kukuuzia chama. Mimi mmeniona wapi na Uhuru tukidance kwa podium vile hao watu wanadance na Ruto kila siku?
Mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme, unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi, unda na usimamishe chama chako, sio kuzunguka huko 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali. We want a united country. We want a vibrant democracy. Mnajua mimi ni mstaafu, lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza.
Ile watu wakizungumuza huko kwa Central Management Committee waseme shida za ODM ni hizi na hizi, mnaleta kwa matanga. Sasa hii matanga mnataka hii watu watusaidie namna gani? Omanye ngu linamberi kidogo tu. Haya, asanteni sana. Waluhya oye!
Kuna kitu kingine ambayo inaendelea Kenya hii that is going to destroy us. Kila mahali ukienda, mkipata waziri mnasema mko kwa serikali. Huko Nyanza wanasema wako kwa serikali. Hapa kwa sababu wakina Wetangula wako kwa parliament unasema tuko kwa serikali. Ukienda kule Central Kenya tuko kwa serikali. This is something which is killing our democracy. We must stand firm against the injustices that come from the government. Msidanganywe. Hawa watu wakija kule Nyanza wanasema nyinyi ndio mko kwa serikali. Wakija hapa mko kwa serikali. The people who are in government, they are known, they are ministers in the government, they earn salaries. Those are the people who are in the government.
As a government, there are 93 political parties in Kenya today. The government shall not obstruct the registration of political parties and the growth of political parties. We support multipartyism, so there should be no fear whatsoever. Coalitions shall be formed. Hatuna nia kwamba demokrasia ya taifa letu ihudumiwe ama idhulumiwe na mtu yeyote.
Nataka niseme mbele yenu, kama sisi ni shida, mimi niko tayari kutoka kwa chama cha ODM. Nataka niseme wazi hapa, tuungane pamoja, because I know if we come together we are a sleeping giant in this country.
Leo Jirongo ametuleta pamoja, wale mlio serikalini na wale ambao tuko kwenye upinzani. Lazima tuweke tofauti zetu kando. Kile hatutakubali ni wachache wakae waseme eti 2027 ati ni two term. Wale tuko hapa tuko tunasema 2027, Jirongo had a plan so that in 2027 jamii ya Mulembe wajue Western tutakuwa tumejipanga 2027 kwenda kwa meza ya urais. Ama mnataka twende 2032? Sisi tuko tayari. Jirongo alikuwa tayari. Kama wenzetu wanaogopa watoe jam.